Yaani mjukuu wa Diamond Platnumz ni Chinga, mtoto wa Diamond Platnumz ni Harmonize, au sio? Sasa Diamond Platnumz ameamua kumpa maua yake mjukuu wake kwamba mjukuu wangu we Chinga, unafanya vizuri bwana, japo muda mwingi unakuwa unanizungumzia kwa namna moja ama nyingine, si kwamba tulikutana studio ukanipa salamu sikupokea, si na nini. Muda mwingine unasema kwamba babu kwa sasa ameporomoka kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani uko fresh kabisa, au sio? Bwana, juzi mwanamuziki Chinga Ibraah wa Konde Gang alifanikiwa kufanya listening party ya EP yake ya AirPiano. Nadhani wengi mliona namna shamla shamla zilivyokuwa nyingi katika listening party hiyo. Walikuwepo mastaa mbalimbali akiwemo bosi mwenyewe wa lebo ya Konde Gang Harmonize ambaye anamsimamia mwanamuziki huyo Chinga Ibraah wa Konde Gang ambaye ni uzao wa kwanza kabisa wa Konde Gang. Yani Harmonize alivyoondoka kwa Diamond Platnumz pale WCB, Harmonize alikuja kufungua lebo yake na kuipa jina la Konde Gang. Wengi wakazungumza kwamba Harmonize ana mpango wa kumpindua Diamond Platnumz, au sio? Na ndo lengo la Harmonize kufungua lebo hiyo ya Konde Gang. Lakini lengo la Harmonize halikuwa hivyo. Alifungua lebo na akaamua kumsaini ama kumtambulisha mwanamuziki wa kwanza katika lebo hiyo ya Konde Gang ambaye ni Chinga, au sio? Kila mtu aliona mapokezi ya Chinga, mwanamuziki huyo Harmonize, kama mnavyomuona kwenye skrini yako hapo akiwa katika vibe ambalo limenyooka kweli kweli, au sio? Sasa juzi Chinga baada ya kufanya hiyo listening party ya EP yake ya AirPiano, tuliona pongezi ni nyingi kweli kweli kutoka kwa baadhi ya mashabiki zake Chinga. Walimpongeza Chinga kwa kufika katika hatua hiyo ambayo kuna baadhi ya wasanii wakubwa wana majina lakini hawakufanikiwa kufika hatua hiyo. Lakini pia tuliona comment ya Tundamani, lakini pia Tundamani mwenyewe alikuwepo pale. Anakuja Moni Central Zone alikuwepo na alimsupport Chinga, au sio? Lakini pia alikuwepo Kontawa, mzee wa Champion alikuwepo pale Kontawa. Akaja Vanilla alikuwepo pale kutoka lebo ya Kings Music. Sasa moja ya jambo ambalo limeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali ni mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, ambaye ni babu wa mwanamuziki Chinga, au sio? Yani mjukuu wa Diamond Platnumz ni Chinga, mtoto wa Diamond Platnumz ni Harmonize, au sio? Sasa Diamond Platnumz ameamua kumpa maua yake mjukuu wake kwamba mjukuu wangu we Chinga, unafanya vizuri bwana, japo muda mwingi unakuwa unanizungumzia kwa namna moja ama nyingine, si kwamba tulikutana studio ukanipa salamu sikupokea, si na nini. Muda mwingine unasema kwamba babu kwa sasa ameporomoka kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo hata kama mjukuu wangu muda mwingi unanizungumzia huko, lakini anyway mimi sina chuki na wewe, kwa sababu huwezi kuwa na chuki na wajukuu, huwezi kuwa na chuki na watu ambao umewatoa wewe, au sio? Yani kiufupi ni kwamba Chinga bila Diamond Platnumz, narudia, yani ni kwamba Chinga bila Diamond Platnumz kumshika mkono Harmonize, Chinga sijui angekuwa wapi, kwa sababu Harmonize alishikwa mkono na Diamond Platnumz, Harmonize akashikika.
Lakini baadaye Harmonize na yeye baada ya kuona amejipata akaamua kushika mkono ndugu zake kutoka huko Mtwara, au sio? Harmonize alimshika ndugu yake kabisa ambaye ni Chinga kutoka huko Mtwara, na ndio maana kama hivyo unavyoona wanazidi kusapotiana, na inasemekana kwamba pale Konde Gang wengi ni ndugu wa Harmonize, kwamba huwezi kukuta pale labda pale Konde Gang kuna kijana kutoka Dodoma, Singida, wapi, wengi ni njia hiyo hiyo moja, huko kuelekea Mbagala huko, yani huko huko kutoka Mbagala kuelekea huko sehemu nyingine. Wao wanasema kwamba njia moja, njia moja. Ukishasikia neno njia moja means kwamba ni wale wale, au sio? Lakini pia baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kumpongeza Chinga kwamba Chinga on fire kinoma noma, wengi wameamua kusema kwamba kiukweli mwaka unamalizika vizuri. Wasanii ama wanamuziki ni vyema kusapotiana ili mambo yaweze kwenda sawa. Siku zote bwana, hate, chuki, jiras huwa haziwezi kusaidia chochote, na ndio maana kama mnavyoona mwaka unaisha. Harmonize juzi alicheza ama aliimba nyimbo ya Nimpende Nani ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo iliachiwa mwaka 2014. Lakini pia tuliona Diamond Platnumz na yeye alishawahi kuzungumza kwamba alimtoa Harmonize. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hakuna ubaya, vile vile mwaka unaisha, ni mambo tu ya kuzungumziana vizuri. Tunachotegemea sasa hapa ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, kumposti mwanamuziki Harmonize, kwa sababu tunaelekea ukingoni mwa mwisho wa mwaka. Tumuone Diamond Platnumz anamposti Harmonize na kumuelezea mambo kadha wa kadha ambayo ameyafanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia tutegemee labda kumuona mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kumposti baba yake kimuziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, kuzungumza ama kumuelezea mambo kadha wa kadha ambayo Diamond Platnumz aliyafanya kwa mwanamuziki Harmonize, na ndio maana hapo alipofika ni kwa sababu alipita sehemu salama. Yani Harmonize asingepita kwa Diamond Platnumz, sijui kama Harmonize angekuwa hapo. Siku zote ukipita sehemu salama ni lazima utafika sehemu fulani hivi ambayo itakuwa so amazing kwenye muziki wako, au sio? Na ndio maana kama mnavyoona hivyo Harmonize Konde Boy anazidi kukimbiza ni kwa sababu alipita kwenye mikono salama, mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz ku appreciate kitu ambacho kinafanyika na mjukuu wake bwana, au sio? Diamond Platnumz hana chuki, ameamua kukunjua moyo wake wote na kusema kwamba Chinga, mjukuu wangu, naona harakati zako ambazo unazifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania ukiwa chini ya mwanamuziki Harmonize almaarufu kama Konde Boy, au sio? Simba bwana hana baya, au sio? Lakini mpaka sasa sijaona mwanamuziki Chinga akizungumza chochote kuhusu pongezi hizo ambazo zimetolewa na mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, japo kuna baadhi ya mashabiki na watu wengine wanazungumza kwamba Diamond Platnumz ameporomoka, amepitwa, amezidiwa na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, au sio? Kama mnavyoona mtazamaji, hilo ni vibe la mwanamuziki Chinga kutoka lebo ya Konde Gang. Nimeona kuna jamaa moja amecomment anasema kwamba kiukweli Chinga ametoka kifungoni kwa sababu alikuwa yupo kimya kweli kweli, na wengi walizungumza kwamba Harmonize hamsapoti mwanamuziki Ibraah wa Konde Gang, hamsapoti msanii wake, lakini mpaka hapa alipofika Ibraah ni dhahiri kwamba Harmonize anamsapoti msanii wake, na ndio maana kama mnavyoona vibe kama lote Mambo ni mazito. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini, drop comment ili mambo yaweze kwenda sawa. Diamond Platnumz amekosea kumsupport Chinga ama kucomment kwa Chinga, ama Diamond Platnumz mwamba yuko sawa, acha muziki uendelee kufanya kazi, au sio? Mambo ndo kama hivyo, tuendelee kuenjoy muziki mzuri na kuendelea kusapotiana kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Unyama ni mwingi sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.